Moja kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na IBRAAH ambaye ni msanii wa Harmonize pamoja na msanii wa WCB ama msanii wa Diamond Platnumz Zuchu. Kumekuwa na maneno mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, lakini pia mijadala imekuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanajadili kwa kile ambacho kilitokea siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 pale Mlimani City. Ilikuwa ni show ya kwanza ya bimdada huyu ambaye amepata bahati ya kusainiwa kwenye rebo ya Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu. Na tukiangalia vitu vingi ambavyo watu wanajadili sasa hivi ni kwamba Zuchu na IBRAAH, nani ambaye amepata bahati ya kusimamiwa na uongozi bora? Kitu ambacho mimi kimenifanya kabisa ni kusogezea hii story kwa upande wako, uniambie pia unahisi kwamba hiki ambacho wanakijadili kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi au ndo hivyo tu wanaongeza ma followers na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuona hii story nikaamua kabisa nikae chini niangalie vitu kadhaa ambavyo watu hawavifahamu. Na tukiangalia jinsi ambavyo ametangazwa msanii wa Diamond Platnumz na msanii wa Harmonize ni kwamba zilipishana wiki kadhaa tu, yani siku ambayo ametangazwa msanii wa Wasafi Zuchu ikapita kama wiki moja na siku kadhaa akatangazwa msanii wa Harmonize, kitu ambacho watu wengi wakajaribu kusema kwamba Harmonize mbona kama anataka ushindani na bosi wake wa zamani, kwa sababu mbona kumtangaza msanii wake kabla ya kutangazwa msanii wa Wasafi. Na watu wakasema kabisa kwamba labda Harmonize ameona kabisa kwamba hiyo ndo nafasi yake pekee ya kumtangaza msanii wake, kwa sababu wangeamua kuiacha ile gap ambayo alipewa ama ile nafasi ambayo amepewa, angepata shida kumtangaza msanii wake. Na watu wakaendelea kusema kwamba Harmonize akiendelea kushindana na Diamond Platnumz basi atashuka kimuziki, kwa sababu ametoka kwenye rebo yake, lakini pia bado hajatulia. Na kipindi kile ambapo alimtangaza msanii wake IBRAAH, upande wa Harmonize alikuwa ametoka kuachia albamu yake ya Afro East, na watu wengi wakategemea kuona Harmonize akifocus na albamu yake ya Afro East, lakini haikuwa hivyo. Mara tunashangaa kuona Harmonize anamtangaza msanii wake ambaye ni IBRAAH. Maswali yakawa mengi, japokuwa watu wakamsifia kwamba ndo anavyotakiwa, kwamba umepata bahati ya kutoka kwenye rebo ya WCB, sasa hivi unajiongoza mwenyewe na umefungua rebo yako, lakini pia umemtangaza msanii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, umeonyesha kabisa thamani ya muziki wako, lakini pia umeonyesha ule moyo wa kusaidia kwamba wewe ulisaidiwa, lakini pia hata wewe sasa hivi umemsaidia kijana mwenzako pia. So maneno yakawa mengi, wapo wale ambao walikuwa wakimponda Harmonize, lakini pia wapo ambao walikuwa wakimpongeza Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Sasa baada ya siku tarehe 18 mwezi wa 7 kufanya show ile Zuchu, maneno pia yakawa mengi kwa mashabiki kwamba Harmonize kama anataka kushindana na Diamond Platnumz, mbona msanii wake hajamuandalia show kama vile ambavyo Wasafi wamemwandalia show Zuchu, na show ambayo imegharimu pesa nyingi sana. Sasa Harmonize hakujibu chochote na akakaa kimya kabisa. Na juzi tumeona jinsi ambavyo Harmonize aliposti kwamba siku tarehe 31 mwezi wa 7 msanii wake atakuwa na show kule Dodoma, na hiyo show imedhaminiwa na Twist ambayo imempa shavu Harmonize kuwa brand ambassador tangia mwaka huu ulivyoingia tu Harmonize alikula diri hilo. Sasa pia wakasema kwamba hiyo show itakuwa bure kwa sababu Harmonize amekula pesa tayari ya show hiyo, yani amekula pesa ya IBRAAH tayari, kwamba kampuni hiyo ya Twist imetoa pesa ya IBRAAH kufanya show hiyo bure kabisa, na yeye pale Harmonize atamchukua msanii wake kumpeleka pale kufanya show bure kabisa. Sasa watu wakajiuliza kwamba kwa nini Harmonize amekubali kumfanyisha show yake ya kwanza msanii wake bure, kitu ambacho watu wengi wakisema kwamba Harmonize design kama anafeli kwa sababu hayupo kibiashara zaidi, kwa sababu tukiangalia kwa msanii wa WCB Zuchu alipofanya ile show akufanya bure kabisa, lakini kiingilio chake kilikuwa cha chini ni 50,000, lakini pia kiingilio cha juu mnamaanisha VIP ni mwisho milioni 5. Yani show ambayo ana uwezo kupiga Diamond Platnumz alipiga Zuchu, kitu ambacho pia watu wakajiuliza kwamba je, atajaza? Lakini baadaye tuliambiwa kwamba Zuchu ameweza kuuza zile tiketi zote ambazo zilihitajika watu waingie pale Mlimani City. Sasa inakuwaje Harmonize hajafuata zile njia ambazo Diamond Platnumz amezifanya kwa msanii wake? Hiyo pia ikawa kikwazo kwa mashabiki kwamba kwa nini Harmonize afanye kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, kwa sababu kama alimfuatisha mara ya kwanza kutangaza msanii, basi angeendeleza na hiyo hiyo imani yake ya kumfuatisha Diamond Platnumz. Lakini pia watu wakarudi tena nyuma kusema kwamba mbona alivyotoa EP Zuchu ya I Am Zuchu Mbona Ibraah pia akaachia EP yake ya Steps, kwamba Harmonize anaiga kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa msanii wake Zuchu. Mbona hii show ya gharama ambayo amefanyiwa ama amefanya Zuchu, mbona yeye pia hajaiandaa? Mwisho wake anaenda kumfanyisha show msanii wake ya bure kabisa, kitu ambacho pia watu wakasema kwamba Harmonize anazidi kufeli, kwamba msanii wake amtengeneze kibiashara zaidi. Lakini pia bado watu wakawa na maswali mengi kwamba mbona Ibraah ana gari, lakini pia msanii wa Wasafi Zuchu kutokana na ile show ambayo alifanya siku ya tarehe 18, baadaye akaweza kukabidhiwa gari aina ya V8 ambayo ni mpya kabisa, na tukaamini kabisa kwamba tayari Zuchu ameweza kupata usafiri wake. Na tukirudi kwa upande wa Harmonize, bado msanii wake ana usafiri, na iko kitu ambacho watu wakaamua kujadili tena kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize mbona kama tena anazidi kufeli, kwa sababu tukiangalia kwamba Harmonize alikuwa kwenye rebo ya Wasafi, tunaamini kabisa kwamba amepitia mafunzo mengi ya kulea ama kumtangaza msanii, kumfanya hawe kibiashara zaidi, mbona msanii wake hafanyi vile? Sasa baada ya maneno mengi kupita, watu wakahamia tena kwenye swala zima la viewers, na kwetu hapa Tanzania kumekuwa na swala zima la viewers kuwa msanii akifanya vizuri basi tunaangalia upande wa viewers kule YouTube, lakini pia followers Instagram. Hapo ndipo mjadala mzima ukaanza kwamba Harmonize anafeli na msanii wake anafeli vile vile, kwa sababu wakaanza kwenye nyimbo ya kwanza ya Zuchu ambayo inafahamika kwa jina la Wana, lakini pia wakaenda kwenye nyimbo ya kwanza ya Ibraah ambayo inafahamika kwa jina la Nimekubali. Wakaangalia viewers wa nyimbo ya Zuchu tayari amefikisha zaidi ya milioni 2, lakini ukienda kwenye nyimbo ya Ibraah ya Nimekubali ina mwezi mmoja, lakini amefikisha viewers milioni 1 tu, na hiyo milioni 1 wiki iliyopita tu ndo ameweza kufikisha. Hiyo pia ikawa sababu ambayo watu wakajadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba unaona sasa kwamba msanii wa Harmonize bado hajafika kwa mashabiki na hana mafansi wengi ambao wanamfuatilia, lakini msanii wa Diamond Platnumz Zuchu ana mashabiki wengi. Lakini pia wakaenda ndani zaidi kuhusiana na hiyo issue, wakasema kwamba hata ukiangalia followers wa Instagram, Zuchu ana followers sasa hivi 700,000 na, lakini kaenda kwenye akaunti ya Ibraah ambaye ni msanii wa Harmonize, wakaenda kuangalia followers wake bado hajafika hata 500,000, kitu ambacho pia watu wakaendelea kupata pointi kwamba Harmonize bado hajipange sana. Na tukiangalia wiki kadhaa pia ambazo zimepita, msanii Harmonize alitangaza kwamba mwezi wa 8 atatangaza wasanii watatu, kitu ambacho pia wakasema kwamba mbona anakurupuka, anataka kumiliki wasanii wengi kwa wakati mmoja, huku yule wa kwanza ambaye ni Ibraah bado hajafika mbali zaidi. So kumekuwa na maswali mengi ambayo watu wanajiuliza na bado watu wanajaribu kutafuta majibu kwamba Harmonize mbona kama anakurupuka, na wanajiuliza kwamba msanii wa WCB Zuchu pamoja na msanii huyu wa Harmonize Ibraah, yupi ambaye tayari ameliteka soko, kwa sababu ya vitu kadhaa ambavyo watu wamejadili kwamba siku ambazo wametangazwa zinafanana, kwamba ndani ya mwezi mmoja, lakini pia ndani ya siku moja watu wote waliweza kutangaza EP, kwamba msanii wa Diamond alianza kuachia EP, lakini siku iliyofuata msanii wa Harmonize pia aliachia EP. So hizo ndio story ambazo watu wengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakijadili, lakini pia kwa upande wako utaniachia comment, uniambie kwa hiki ambacho watu wamekuwa wakijadili kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia endelea kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kwa kwanza kupata update zetu pindi ambapo pia tutakuwa tumekuletea story mpya, na uendelee kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama kule Instagram na tumia kama Shingo TV, itakuwa poa sana ukitufollow pia.